Morogoro. Rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete leo aongoza maelfu ya ombolezaji kwa aliyekuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa Mheshimiwa Hassan Bantu kilichotokea jijini Dar es Salaam na mazishi yake kufanyika mkoani Morogoro katika viwanja vya Kola. Rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete katika msafara wake aliweza kuambatana na aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Abdurrahman Kinana na baadhi ya viongozi wengine, Mheshimiwa Rostam Aziz na viongozi wa chama wa serikali na serikali. Vile vile katika msiba huo walikuwepo baadhi ya wabunge kutokea majimbo mbalimbali mkoani hapa Morogoro,
Liko juu hapo, mabasi mawili kwa ajili ya mashehe,
toka wilaya ya Kilombero, wilaya ya Ulanga, wilaya ya Kilosa, ambapo walikuwa na mwenyeji wao Mheshimiwa Abdul Aziz Abood wa jimbo la halmashauri ya Morogoro mjini. Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete hakuweza kuongea lolote lile, kwani alikuwa katika majonzi makubwa sana kuondokewa na kiongozi shupavu, kiongozi mwenye huruma, mwenye mapenzi na Watanzania. Ukweli usiopingika, Mheshimiwa Hassan Bantu aliyofanya ni mazito kwa Watanzania na watamkumbuka siku zote katika maisha yao.
Unaonekana popote ulipo, naambiwa kwa taarifa zako huko hapa, waongoze mashehe kwenye basi.
Hapa mbele naomba pawe wazi, udongo uko kule, kwa hiyo tunafikia kule hapa Kikwete
naye anamzika ndugu yake wa karibu. Hali kadhalika vile vile wanafuatia na wengine na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi mstaafu Comrade ni mzee wetu Kinana na wengine marafiki wa karibu Rostam Azizi na wengine wabunge wakuu wa wilaya ndio wanafuatia hivi sasa mbunge wetu wa Morogoro mjini Mheshimiwa Abdulaziz Muhammad Abudi, naye kwake ni msiba mzito sana, na Innocent Kalogeles namuona pale mbunge wetu pia vile vile katika mkoa wa Morogoro na wageni mbalimbali ambao naomba hiyo huzuni izingatiwe. High table hivi sasa huku kwenye ndio namuona Mheshimiwa Aden Rage naye pia yupo hapa, hali kadhalika wageni mbalimbali, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya Morogoro mjini Fikiri Juma, huzuni kubwa kabisa ni msiba wakiwa karibu sana huu.
Wote wanajumuika pamoja, wakuu wa wilaya wa mkoa wetu wa Morogoro, wilaya Malinyi, wilaya Kilombero kule Kilosa, Alhaji Adam na wengine wote inshallah. Sasa ndio nafasi yao ya kuweza kumstiri ndugu yao katika hii safari ya mwisho. Hasani hii ni safari yake ya mwisho katika safari zake za kidunia, lakini akhera ni safari yake ya kwanza. Talkini itasomwa na Alhaji Jafar Jaka kama uko jirani.
دائم قائم قاهر قادر عادل فاضل لا ينام ولا يموت ولا يفوت ولا يحول ولا يزول أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام. بيده الخير وهو على كل شيء قدير. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. كل من عليها فان ويبقى الجلال والإكرام. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. يا عبد الله بن أمة الله، اذكروا العهد الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن الجنة حق وأن النار حق وأن الموت حق وأن القبر حق وأن المنكر والنكير حق وأن السؤال حق وأن الجواب حق وأن الحساب حق وأن الميزان حق وأن البعث حق وأن الحوض حق وأن القصاص حق وأن الشفاعة حق وأن الصراط حق وأن الحشر حق وأن رؤية الله تعالى في الجنة
الله تعالى بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفصحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم تحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maiti akifa anafuatana na vitu vitatu vinamfuata: mali yake inamfuata. Hasan leo magari yake yamekuja kumzika hapa, na kisha maiti wanafuatia ndugu zake, jamaa zake, ndugu zake tumekuja hapa nani kumzika, wajomba zake nani nani, marafiki, na kisha maiti anafuatana na amali zake. Kisha Mtume anasema baki hiki kimoja, na ndicho tunamwacha nacho Hasani hapa. Hasani tunamwacha na amali zake, matendo yake ndo tunamwacha nayo hapa. Mungu ampe kauli thabiti.
Katika vijana ambao wamewalea Hasani, kwa mujibu wa ratiba ilivyokuwa, walikosa nafasi maskini. Hasani ana watoto wengi kawalea, vijana wake kawakuza kimaadili, na hivi sasa wanatumikia serikali katika nyanja tofauti tofauti. Fata na dua ya mwisho kwa niaba ya vijana ambao wamelelewa na Hasani, kijana Waziri bin Rajab upo huko katika hema. Huko kwenye hema pia kuna mambo makubwa, kuna malhaji huko, kuna nani. Waziri, inshallah kwa niaba ya vijana ambao wamelelewa na Hasani utapiga fata pamoja na dua. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wal mursalin. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bil uqad wa tanfariju bil kurab wa tuqda bil hawarij wa tunalu bil raghaib wa husnul khawatim wa yusasqa al ghamama bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab al-qabr wa adhab al-qabr. Allahumma fil lahum warhamhum waskana fi janna. Allahumma fil lahum warhamhum waskana fi janna. Allahumma fil lahum warhamhum waskana fi janna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Ili taratibu zingine ziendelee. Shukran, shukran. Inshallah utaratibu mwingine uendelee kawaida ili mambo yaende, mambo yaende. Tunashukuru sana.
Shukran, shukran.
Wallahi ndugu yetu tumeishi naye vizuri, alikuwa ni kiongozi shupavu, kiongozi mkweli, kiongozi aliyejitoa kwa ajili ya chama chake. Kwa mara ya kwanza mkoa wetu ulipata kiongozi ambaye ametembelea kata zote za Morogoro na amefika kwenye mashina ya ubalozi mengi sana katika mkoa wa Morogoro. Amefanya ziara na rudia tena katika kata zote za mkoa wa Morogoro na sana kwenye mashina. Kwa kweli chama kimempoteza kiongozi shupavu, kiongozi mahiri. Kwa kweli itachukua miaka mingi sana kumpata kiongozi wa aina ya ndugu yetu Hassan Masudi Mamba au Hassan Bantu. Kwa kweli alikuwa ni kiongozi mkweli aliyeunganisha, aliyejitolea mali zake, kujitolea wakati wake, kujitolea wasaa wake kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Yeye asante.
Kwa ujumla tumepatwa na huzuni kubwa sana, na hata leo watoto wetu walikuwa wameenda shuleni kwao, lakini walipopata taarifa za msiba kwa kweli wamehuzunika sana. Na hata leo tumekuja na wachache, lakini hata huko nyumbani bado ni msiba mkubwa sana. Huyu bwana Mr. Bantu ana mchango mkubwa sana katika taasisi ya Darul Muslimin. Mimi kama mkuu msaidizi wa kituo nimeuona mchango wake tangu kituo kuanzishwa na mpaka sasa bado alikuwa na mchango mkubwa sana. Na hata Ramadhani imeisha juzi alikuwa amefutulisha mwezi mzima huyu Mr. Bantu. Kwa hivyo leo hii watoto wamehudhunika sana, na ndio maana leo hii tumeweza kuja nao na kuja mpaka mahala wataka kuliona kaburi la Mr. Bantu kwa msaada wao aliowafanyia.
Kwa hivyo wamesikitika kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa kweli naitwa Dennis Lazaro Londo, mbunge wa jimbo la Mikumi, lakini pia ni katibu wa wabunge mkoa wa Morogoro. Kimsingi tumepokea kwa masikitiko sana msiba wa ndugu yetu Hassan Mamba Bantu. Alikuwa ni kaka yetu, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mneki, na kwa namna mbalimbali amekuwa msaada mkubwa sana kwa wabunge, hasa sisi wapya. Ametufundisha mengi ndugu yangu Bantu kwa muda wa miaka zaidi ya 30, na taarifa za kifo chake kwa kweli zimetushtua. Zimetushtua kwa maana ya wabunge, lakini zimetushtua kwa maana ya wakazi wa Morogoro. Hassan Mamba Bantu alikuwa ni mtu wa watu, na nyinyi ni mashahidi, mmeona jinsi gani umati wa watu ambao umekusanyika katika kusindikiza katika safari yake ya mwisho. Hii inadhihirisha upendo aliokuwa nao, lakini pia uchamungu alionao, lakini pia mapenzi kwa binadamu wenzie. Amekuwa ni mtu wa msaada kwa kila mtu, bila kujali nafasi yako, bila kujali itikadi, bila kujali background yako. Kwa hiyo Morogoro imepata pigo, sisi wabunge tumepata pigo, lakini wanachama CCM wamepata pigo kubwa zaidi. Roho ya marehemu ilale mahali pema peponi na apumzike kwa amani ndugu yetu Hassan Bantu.